Jalla waala ambaye katujalia kuwa hai hadi muda huu na akatuwezesha kwa uwezo wake kuhudhuria kwenye hafla hii adhimu ya ufunguzi wetu wa msikiti huu Masjid Khamis bin Salim ulioko Gorofani. Baada ya utangulizi huo, twende moja kwa moja kwenye ratiba yetu, na inshallah moja kwa moja tumpate kijana wetu ambaye atasoma Qur'an, Mwalimu Bakari, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
Na mimi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya muda huu katika nyumba miongoni mwa nyumba tukufu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sehemu ya hutuba ambayo Sheikh Nasr alizungumza katika msikiti Masjid al-Uman ambayo tumetoka kuifungua muda mfupi uliopita, kuna nukta ambayo aliizungumza, kwa hakika ni nukta fupi lakini ni nzito. Alisema hivi, tafsiri yake kwamba msikiti ni pahala ambapo haitazamiwi Muislamu kuweza kumsababishia madhara, kuweza kudhurika yeye mwenyewe, wala kumsababishia madhara Muislamu mwenzake akiwa ndani ya msikiti au akiwa nje ya msikiti. Katika moja ya ibara ambayo kwamba alizungumza kule ni ibara hiyo. Sasa nakuombeni ndugu zangu Waislamu, tuichukue ibara hii halafu tuifanyie tatbiki, tuangalie misikiti yetu inavyoendeshwa katika siku ya leo kwa lengo la kutadhakar na kuchukua ibra na mazingatio. Sheikh Nasr akasema kwamba msikiti si pahala ambapo pakuweza kudhurika Muislamu yeye mwenyewe wala pakuweza kumsababishia Muislamu mwenzake madhara akiwa ndani ya msikiti, akiwa nje ya msikiti. Je, nikuulizeni, ndivyo misikiti yetu tunavyoiendesha? Kwa mantiki hiyo, maneno ya Sheikh Nasr alikuwa anatupa wasia kwamba misikiti yetu hii isije ikawa ni chanzo cha mivutano na mifarakano. Mahma ikhtalafna, vyovyote tutakavyokuwa tumetofautiana kimisimamo yetu katika kuchukua arai za wanavyuoni, kimadhehebu yetu, kimisimamo yetu katika mambo ya kidunia, ambapo sasa hivi tulikuwa tunaona magari yanakwenda yakirudi na watu wakiwa hivi na hivi. Haya, tukiingia ndani ya misikiti, kilichotuingiza tujue kilichotuingiza msikitini ni kitu hichi kimoja, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka kufikia katika lengo hilo, turudi katika tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati nzuri leo ni siku ya pili tu tumetoka katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao tunatakikana Waislamu Tuwe tumepanga mpango kazi wa yale tunayokusudia kuyafanya katika mwaka mzima, kuanzia Muharramu hii mpaka kufikia mwisho wa Dhulhijja tunaokwenda katika mwaka wetu huu wa Kiislamu. Sitaraji kwamba kuna kamati ya msikiti imekaa ikapanga hilo kwa ajili ya msikiti na jamii ambayo kwamba inatuzunguka. Wapi tunaelekea? Hatima yake leo tunatumia membari zetu kama hizi, Waislamu kwenye makundi tofauti tofauti kubomoana na kutoka na manunguniko na mitazamo tofauti tofauti. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio imetupa mwaka huu wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, jambo la kwanza alitafuta ardhi kwa ajili ya kujenga msikiti. Msikiti ikawa ndiyo makaru daulati islamia, ndiyo makao makuu katika dola ya Kiislamu. Madina ilikuwa ndiyo asimatu dola islamia, ndiyo mji mkuu wa dola ya Kiislamu, lakini ikulu yake aliyokuwa akipanga mikakati kwa ajili ya maendeleo ya kitaaluma, kwa ajili ya kimaendeleo ya kiulinzi, kwa ajili ya maendeleo ya dawa na mambo ya kiuchumi na mengineo, yaliratibiwa wapi? Msikitini. Waislamu, na kusudia kukwambieni kwamba tutakuwa lazima itabidi tuziangalie kama je, akili zetu ziko sawa. Mamilioni ya fedha yaliyokuwa yametumika hapa, nisiseme yaliyoteketea, yaliyotumika, halafu tuje humu dakika 5 tu tunainama, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, tumetoka. Kulikuwa na haja gani ya kufanya hivyo? Wakati hata tungejenga kibanda cha makuti tungeweza kufanya hayo. Jengo kama lilivyokuwa zuri, liwe ni chachu ya kuweza kuunda umoja baina ya watu, hasa hasa watu wa Kiuyu. Iwe ni chachu ya kuweza kuibua fursa za kiuchumi katika kijiji hichi cha Kiuyu. Iwe ni chachu ya harakati za dawa katika kijiji hichi cha Kiuyu, kuunganisha watu wa makundi mbalimbali, madhehebu mbalimbali, misimamo mbalimbali, vyama mbalimbali, kwa kalima hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapa tutakuwa tumeutendea haki msikiti.
وما بكم من نعمة فمن الله. نحن في نعم متتالية بفضل من الله تعالى ورحمة، لأننا مسلمون. فالبوابة الكبرى لنعم الله تعالى التي أفاض بها علينا بسبب أساسي هو الإسلام. وكلمة إسلام وصلت إلينا وسمينا بها إذ أن أبا الأنبياء أبينا إبراهيم عليه السلام هو الذي قال الحق تبارك وتعالى لنا: أبيكم إبراهيم هو الذي سماكم المسلمين. فإذا كان المعلوم بأن النبي إبراهيم هو أبو الأنبياء، فنحن بحكم هذه الآية أبناء لنبينا إبراهيم عليه السلام. Je, wewe ukija kujua ni babako mtu mtukufu kama Nabii Ibrahim, utakubali iwe mnyonge au dhaifu au unafanya kinyume na babako anaifanya, au sio? Huwezi, huwezi. Na haipendezeki usahau kama wewe nini mtoto wa Ibrahim, vile unakinga nafsi yako daima, mimi haifai nifanya mambo sio staarabu na mimi mtoto wa fulani. Albadhlu fi lislam wa binau lmasajidi min amwali nnas ulaika alladhina dafa'u amwalahum wa min hurri malihim wa min ba'dhi arzaqi abnaihim, wale wanatoa pesa katika riziki yao na riziki ya watoto wao kujenga baiti min buyuti llahi taala, ujua wao hawa ndio yule Wanasema yani wamemtikitikia qauluhu ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Nyumba ya Mwenyezi Mungu itajengeka, itajengeka bila wasiwasi, li'annahu baituhu ta'ala. Lakini nani yule anatia mkono, huyo ndio umefaidika. Katika sera yangu, katika khibrati fi lhaya, hunaka amraini la yahtaju ila alkathiri min alalam. Katika uzoezi wangu kuna mambo mawili niliyofanya, niliona halina haja sana ya mhanga: kuhudumia Qur'an na kumjenga misikiti. Kwa nini? Lianna alqur'ana kalamu Allahi walmasjid baitullahi. Idhan vipi wewe unaogopa? Hasha lillah, lianna Allah ta'ala la yarda wewe mjumbe yuko fadhli juu yake yeye. La yaqbal Allah ta'ala an takuna anta sahiba fadlin ala Allah ta'ala. Idhan idha anfaqta riyalan wahidan fa innahu yu'tika alaf ar-riyalat wa ghayri dhalika mimma la qibla laka an tuqadhi. Hinaidh nani anafaidika hapa? Yule anafanya tijara maa Allah ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin. Idha kana at-tajiru fi al-hayati yuridu ribhan fa inna at-tijarata ma'a Allah ribhan fi al-hayati walilhayati al-akhirah. Limadha? Li'annahu huwa al-mutafaddil. النقطة الثانية أن yule anatoa mali, هذاك الرجل الذي يخرج ماله في سبيل الله في بناء مسجد أو مدرسة أو معلم قرآن أو يتيم، فإن ذلك المال، ile mali unaitoa, ile mali ya nani? مال الله تعالى أعطاك إياه لتخرجه ليعطيك على أثاثه ثوابا. Mali ya kwake, alafu wewe ukija kuitoa unapata thawabu wewe, na pia wanakurudishia mali. Idhan aina almushkila? Almushkila innana nahnu dhaifin nafs, hatujui kama tuko katika mkono wa tukufu kubwa sana, anatuangalia nini sisi tunafanya. Ikiwa tunatekeleza, la huna hofu hata siku moja. Nifahamu nzuri. Lidha الشيخ العزيز علي بن خميس الخنبشي، هذا الرجل الفاضل الكريم، لم يوصي له أباه بأن يبني له مسجدا، ولكن لما الله تعالى وسع عليه في أسباب الرزق فكر بأن يبني مسجدا يكون قربة إلى الله تعالى لوالده المتوفى. فكما تعلمون أن صلاح الابن يأتي في المرتبة التي قال عنها حديث رسول الله عليه الصلاة والسلام: إذا مات المرء انقطع عمله إلا من نعم ابن بار يدعو له. إذا yule mtoto anasema rabbi ighfirli wa li abi, idhan hadha yuaddu ibnun salih, wa illa lam yulhama al-istighfar li abihi. Yani isharat as-salah an yad'u li abahu. فهذه نقاط ينبغي أن لا تغيب عنا. أرجو الله تعالى أن يجعلنا بارين بآبائنا أحياء وأمواتا، وأن يرزقنا الرشد في سكوننا وفي إخباتنا وفي حياتنا، في اضطرابنا هناك وفي عيشنا أينما تولينا. يبارك الله لكم ويحفظنا الله وإياكم، ويرزقنا الله تعالى وإياكم الفضل بفضله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك Yafrahu, kila mmoja anataka kufurahi. Idhan utapata katika hiyo mbili, alfadlu min Allahi taala warahma, huma sirru alfarah alladhi nahnu fihi biwujudi mashayikhina wa wujudina fi baiti llahi taala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa